Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. And now today guys, niko hapa sababu kwanza let me start by telling Wambo pole pole sana kwa chenye kimetokea, but I would like to tell you something. Wambo, ningetaka kukuambia you said and you said that you talked to God na ukaambia Mungu hii ikuwe ni mwaka wako wa mafanikio, na ni kweli utakuwa mwaka wa mafanikio. And sorry for what you have been going through. People can judge. Yeah, people can judge without knowing what you have been going through. And sometimes people do things because of the situations that they are passing through in life. So it like now we are trying to understand you. But what I can tell you is the time of God, wakati wa Mungu ukifika, tunaangalianga tunaona ni kama kuchukiwa, tunaangalianga tunaona ni kama hatutakikani, tunaangalianga tunaona tukipitia mabaya bila kujua that that is the beginning of God. So that God will begin the life with you. Mungu angekubali aanze mwaka na wewe ama aanze kukubariki ama kukuinua ukiwa bado kwa kifungo ama ukiwa kwa watu ambao walikuwa wanakufikiria mabaya. Ni lazima Mungu angefanya juu chini akuondoe pale, hata kama alikuondoa na njia ya kukuonyesha ni kama umechukiwa. That is the way our God begins with us. Mm? Mungu alikuondoa pale, we ukiangalia unaona kama mwenye kukutoa kwake alifanya kitu mbaya sana, but I'm here to tell you that chenye alifanya, alifanya chenye alikuwa anaona kinavaa, na alifanya hivyo ndio na yeye Mungu hawezi kujionyeshana katika maisha yako. So what I can tell you is forget all about the family, forget all about what you have been going through. Sahau chenye umepitia kutoka kwa rafiki yako na uone Mungu akikutendea, uone Mungu akitaka kukuinua, uone Mungu akitaka kukushika mkono. And another thing for you to start with God, kwanza ni lazima you welcome God in your life. Ni lazima umruhusu Mungu atembee na wewe. Kwanza tafuta uso wa Bwana. Kwanza ambia Mungu, sasa Mungu, hii ni wakati wako, si wakati wangu tena. Labda the other days, Wambo, you tried you yourself using your knowledge, lakini sasa umeangalia ukaona knowledge yako it is in vain, nguvu zako they are in vain, werefu yenye ulikuwa una apply umeona oh, it is in vain. So what you need now, you need God. And that why nimesema take time during this wakati huu wa uchungu wako, wakati huu tunaona ukimwaga machozi, chukua that time bila kuacha kumwaga hiyo machozi. Sijui kama guys mnanielewa venye naambia Wambo. Wakati uko katika hicho kilio, wakati uko katika hiyo uchungu, chukua hiyo nafasi sasa, chukua hiyo nafasi uitumie vizuri. Hiyo nafasi utaitumia vizuri kwenda mahali in your room, kwenda mahali hata kama ni katika hiyo shamba, because it will be a testimony. Chukua that hiyo nafasi katika hiyo machozi, katika hiyo uchungu, repent to God. Mwambie Mungu chenye nilifanya last year kisikuje kikani ukaanza kunichapa saa hii. Ambia Mungu nilifanya, lakini naomba msamaha wako, na kutoka saa hii Mungu anzana na mimi. I think unanielewa venye nasema, sababu tena ukipanga ni you take your moves, ukipanga ni kuanza kublame people, Mungu hatapata nafasi. So ni lazima ujiachilie, stop blaming them, stop blaming mwenye amekufukuza. Instead unafaa umwambie asanti, unafaa umwambie asanti kwa kunifukuza na ungali uko rafiki yangu. Lakini ni lazima Mungu angekuondolea, ni lazima Mungu angekuondolea fake friends. Ni lazima Mungu angekuondolea wale ambao walikuwa wamevaa ngozi ya kondoo katika maisha yako, ndio na yeye Mungu aweze kukupeleka to another level, aweze kukupeleka to another step. So now it's your time to tell God, chukua nafasi. Mungu, pigana vita zangu, mimi siwezi. It's your time to tell God, now I want to begin this year with you. Nipanguze hii machozi. Na utamwambia tu hivyo, nimekwambia you have to go. Ni lazima ujiachilie.
Kwa Mungu. Ni lazima uombe that prayer of telling God, saa hii hiki kikombe niondolee, saa hii machozi nipanguze. Mungu, nataka nianze na wewe, nataka nitembee na wewe hii mwaka, nataka unifungulie milango mpya. Sababu God is coming to open for you a good doors. Atakufungulia milango ya baraka, atakupanguza hiyo machozi mpaka usahau. Tera Ngai agũteng'ateng'erie kwĩ irathimo ciaku. Ambia Mungu akushike mkono, akukimbize katika baraka zako. Mwambie mimi Mungu nimefanya peke yangu, lakini saa hii nakuhitaji. Unasema you have gone through a lot. And something else I'll say, sometimes in life tunaangalianga tunaona, oh, it happens to some background. It happens to some background. Unakutanga like now ambao we don't know about, hatujui ka story kako, hatujui kuzaliwa kwako, lakini it happens unajikuta msichana amepata mtoto akiwa kwao, lakini after yule mtoto amepatwa na yule msichana akiwa kwao, wale wazazi wataanza kuchukia yule mtoto, wataanza kuangalia waone yule mtoto si kitu ya maana kwao, wataanza kuangalia waone kama yule mtoto ndiye alileta bahati mbaya kwa msichana wao. So huyu akichukiwa, anachukiwa na mtoto wake. It happens without knowing that wakati wameanza kukuchukia, that time ndio na yeye Mungu anaanzanga kukupenda. Binadamu anaweza akachoka na wewe, wazazi wako wanaweza wakachoka na wewe, lakini Mungu hatawahi choka. Just like the way the Bible says that mama anaweza akamsahau yule mtoto ambaye amemnyonyesha. Mama anaweza akachoka na yule mtoto ambaye amemnyonyesha, lakini Mungu wetu hatawahi choka na sisi. So Wambo, nataka kukuambia the family, shosho yako, marafiki wanaweza wakachoka na wewe tena sana, sababu you are becoming a burden to them. Wakiangalia wanakuona ukiwa burden, wakiangalia wanaona kama ni mtoto hatawahi barikiwa, wakiangalia wanaona ni kama you can't do without them. Wakiangalia wanaona kama wewe uko pale kama bahati mbaya, lakini Mungu wetu akiangalia anaonanga a new beginning. Mungu wetu akiangalia anaonanga kukubariki. Mungu wetu akiangalia anaonanga wewe ni mtoto wake aliyempenda sana. And we know that Mungu wetu hajawahi tusahau. Mungu wetu hajawahi tuacha. Sisi ndio tunaachanga Mungu. So Wambo, maybe sometimes you might be looking uone ni kama watu wamekutenga, na wasipokutenga hautaona mkono wa Bwana. Wasipokutenga hautaona kazi ya Mungu. Wasipokutenga hautajua Mungu ni nani. So furahia wakati umetengwa, sababu na yeye Mungu hapo ndipo anakujanga kukuonyesha still I'm with you. Sasa I know wakati unalia ukiwa umekaa katika hiyo shamba, it will be a testimony to you. Wakati unalia pale utakuja kukumbuka, sababu Mungu, God is going to do something for you this year. And if you come across this video, maintain it, sababu utakuja na testimony, sababu God is going to do for you. Wakati uko kwa hiyo shamba, lilia Mungu, naambia Mungu chenye unataka ukiwa katika hiyo hali, ukiwa katika hiyo place, so that one day utakuja kusema nilililia Mungu nikiwa nimekaa mahali fulani, lakini sikujua kuwa Mungu alikuwa ananisikia. Nilililia Mungu nikiwa nimekaa kwa shamba fulani, lakini sikujua that Mungu alikuwa ananisikia. Nilililia Mungu after nilifukuzwa na rafiki yangu. Niliambia Mungu haya maneno wakati nilifukuzwa na rafiki yangu, lakini sikujua that Mungu ulikuwa unanisikia. Sasa Mungu umetenda hivi. Last year, that is another chapter imefungwa. This is a new book. This is a new book that you are going to open. This is a new page. And this page, Wambo, it is not written anything. It's you to write what you want it to be. It's you to have a title Of what you want your chapter to start with. It you to open a book, it you to get a pen and write to that chapter what you want. And it is going to happen when you start the chapter with God. Let God close your old files. Let God close your old books. Let God close yale yote umekuwa ukipitia na anzane na wewe. Let your chapter be a chapter of joy. Let your chapter be a chapter of blessings. We judged you, we talked, and so many people talked. You were hated. You lived in a place whereby you are not loved, but now you have a new family who loves you and who are monitoring you. So you should be very happy and tell God thank you, because you have that, uko na hiyo space ya kukuja sasa kuambia familia yako chenye unapitia na venye uko, ndio nayo familia yako ikuchukulie, ikushikilie. Watakushikilia kimaombi, wengine watakusupport kifedha, wengine watakusupport na njia zingine mingi sana, because it is your new beginning, because it is your new page, and be happy for that. Nimekwambia utakuja na testimony, sababu tunajua it's your new beginning. Tunajua ni wakati wa Mungu wa kuanza na wewe. So tunakupenda sana sana tena zaidi, na tutakuombea sana, tutakuombea sana, na tunajua huu ni mwaka wako wa mafanikio. God bless you, God bless you my fans, nawapenda sana tena zaidi. Tumshikilie kimaombi, tumshikilie na advice, anything ndio aweze kujua that ako na familia. Thank you guys, nawapenda sana tena zaidi. And I talked this yesterday to the previous video, nikasema and from now acha tuone chenye kinaenda kuendelea kwa Wambo. So many people didn't know what I meant, apart from 2 to 3 people. They say they came and tell me that chochote chenye huwa unaongea most of them huwa zinatimia. Na watu wengi walijaribu kuniongelesha na kunipea advice, na wengine wananiambia niache uoga, nitaacha hiyo uoga. I talked about Wambo yesterday na nikasema sitaki kuiongea, that's what I said. Sitaki kuiongea lakini acha tungoje. That's what I said. And I knew what I was trying to say, but some things and personal things, I don't talk them in public, guys. But now it's time we pray for Wambo. Tuombee Wambo with a new beginning. Mungu aweze kumshika, kumuinua na kumuweka mahali. God bless you. I love you so much, my people. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for your love. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.